Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wakimbizi waliofurushwa na waasi wa ADF nchini DRC waishukuru UNHCR japo bado wanakabiliwa na madhila.
Mengi sana ASER imefanya kwa ajili ya wakimbizi. Japokuwa hawawezi maliza shida zote, lakini wanafanya mambo mengi.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili, je, umewahi kulisikia neno kuyeyesa? Ambatana nami. Ni Alhamisi ya tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2023, siku ya uelimishaji kuhusu ukatili dhidi ya wazee duniani. Mimi ni Arnold Kayanda na kama ilivyo ada ya kila Alhamis tunakuletea mada kwa kina, ambapo ninakupeleka DRC kusikia kinachowasibu wakimbizi wa ndani waliofurushwa na waasi wa ADF na kinachowafanya Umoja wa Mataifa kuingilia na wanafanya nini kuwasaidia. Lakini kwanza ninampisha Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Tangu mwaka huu uanze mwezi Januari mpaka mwezi huu wa Juni, shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limerekodi takriban watu milioni 1 walioyahama makazi yao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kutokana na machafuko yanayotekelezwa na vikundi vya wanamgambo. Taarifa iliyotolewa leo na IOM kutoka Kinshasa DRC na Geneva Uswizi imesema taarifa zilizoandikishwa kwenye mfumo wake wa kusajili watu wanaokimbia makazi yao zinaonyesha mpaka sasa kuna wakimbizi wa ndani milioni 6.1, ikiwa ni ongezeko la asilimia 17 kutoka mwezi Oktoba mwaka jana 2022. Kutokana na mwingiliano wa migogoro ya kisiasa, kibinadamu na kiuchumi katika maeneo mbalimbali nchini DRC, IOM imetangaza kuongezeka kwa operesheni nchini humo, lengo likiwa ni kuongeza mwitikio mzuri zaidi wa changamoto kwa dharura za kibinadamu zinazosababishwa na kuongezeka kwa ghasia. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kusimamia kipindi cha mpito nchini Sudan, UNITAMS, umelaani vikali mauaji ya gavana wa jimbo la Darfur Magharibi, Hamis Abdullah Abakar, yaliyotekelezwa hapo jana na kutaka wale wote waliohusika kufikishwa mbele ya sheria. Taarifa ya UNITAMS imesema mashahidi mbalimbali wameeleza mauaji hayo yametekelezwa na kikundi cha wanamgambo cha RSF, ingawa wamekataa kuhusika na mauaji hayo. Marehemu Hamis Abdullah Abakar alikuwa ni mpatanishi mkuu katika jimbo hilo na ndiyo alitia saini mkataba wa amani wa Juba. Na taarifa ya kila mwaka ya kutoa tahadhari mapema kwa kila mtu iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa WMO imeeleza kuwa juhudi kubwa zilizofanywa na nchi mbalimbali mwaka 2022 za kuweka mifumo ya kutoa taarifa za mapema kuhusu majanga ya hali ya hewa zinakadiria kuwa wastani wa watu milioni 111 wapo katika mazingira mazuri ya kujulishwa mapema kuchukua tahadhari. Taarifa ya WMO kutoka Geneva, Uswizi imesema zaidi ya watu milioni 282 katika nchi zenye maendeleo duni na nchi za visiwa vidogo vidogo watakuwa wamelindwa katika miaka michache ijayo, kwani nchi zao zinaendelea kukamilisha mifumo ya kutoa tahadhari mapema kuhusu hali ya hewa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni wasaa wa Jifunze Kiswahili, na leo tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Na kuelekea siku ya wakimbizi duniani hapo wiki ijayo Juni 20, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeanza kujenga nyumba za wakimbizi wa ndani waliokimbia machafuko tangu kuibuka tena kwa waasi wa M23 huko Kivu Kaskazini, ambapo pia maelfu ya watu walikimbia makazi yao kutokana na mauaji ya ADF katika vijiji vyao. Hivi karibuni ujumbe mkubwa ukiongozwa na Raouf Mazou, msaidizi wa katibu mkuu na kamishna mkuu msaidizi wa operesheni za UNHCR, Ulitembelea mjini Beni ili kuzungumza na viongozi pamoja na asasi za kiraia. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Byobe Malenga, aliambatana na ujumbe huo wa UNHCR na kutuandalia ripoti hii.
Kabla ya kufanya mazungumzo katika vituo mbalimbali vya pamoja ambapo wakimbizi wa ndani wanaishi, wajumbe wa UNHCR walikutana na meya wa jiji la Beni ili kupata wazo la jumla la usalama wa jiji hilo. Meya alishukuru hatua za UNHCR katika juhudi za kuwasaidia waliokimbia makazi yao katika eneo lake la Beni.
Nous avons échangé avec eux, nous avons échangé avec la délégation et ils nous ont posé beaucoup de questions.
Tulizungumza nao, tulizungumza na wajumbe na walituuliza maswali mengi.
Et entre autres, nous avons aussi émis nos besoins, en fait, les besoins de la population déplacée de la ville de Beni.
Miongoni mwa mambo mengine pia tulieleza mahitaji yetu, hasa mahitaji ya wakazi waliokimbia makazi yao katika jiji la Beni.
Entre autres, nous leur avons parlé de hangars.
Miongoni mwa mambo mengine tulizungumza nao pia kuhusu nyumba za dharura, ingawa tayari walikuwa wameshajenga mabanda ya pamoja.
Si, ils nous ont déjà construit des hangars collectifs et nous avons demandé si on peut encore ajouter.
Tuliwaomba ikiwa bado tunaweza kuongeza, na kisha pia kuongozana na wakimbizi wa ndani katika maeneo mengi.
Et puis aussi accompagner les déplacés internes dans beaucoup de domaines.
Baada ya mazungumzo na viongozi wa serikali, ujumbe ulielekea katika kambi ya muda ya wakimbizi wa ndani ya Alpha Ngongolo katika jiji la Beni, wilaya ya Temende. Hapa wakimbizi wa ndani wanaonekana wenye furaha na kuwakaribisha wageni kwa uchangamfu. Gillian Triggs, msaidizi wa katibu mkuu, aliingia katika moja ya nyumba zilizojengwa na UNHCR kwa ajili ya wakimbizi hawa wa ndani ili kutambua hali ya maisha ya raia hawa wa Kongo waliokimbia mauaji ya ADF. Hata hivyo, mahitaji ni makubwa: chakula, upatikanaji wa huduma bora za afya, elimu ya watoto na matunzo kwa walemavu bado ni tatizo, kama ilivyoelezwa na Lufungula Leonard, mkuu wa kituo hicho.
Magumu mingi kusuwa kwanza ukosefu ya dawa, ukosefu ya masomo, kosa vyakula, ile yote vile ni magumu.
Ujumbe huo ulichukua muda ili kuwasikiliza wakimbizi hao wa ndani kwa zamu, ambao walielezea kila kitu na kukabidhi risala yenye mahitaji yao yote. Miongoni mwa wakimbizi hao wa ndani ni Isaac Benediction, anasema kutambua kwamba misaada ya kibinadamu ya UNHCR ni rasilimali kubwa.
Mengi sana ASER imefanya kwa ajili ya wakimbizi. Japokuwa hawawezi maliza shida zote, lakini wanafanya mambo mengi. Ya kwanza walijenga manyumba yale ambayo tunaita kambi ya wakimbizi. Inasaidia wakimbizi wenzetu, japokuwa ni idadi kidogo, inawasaidia kuishi bila kusumbuliwa. Walipana pia mavitu, mwile vitu mlikuwa manguo na kulikuwa machungu, matibakuli ambayo inasaidia wenzetu leo wanapata jinsi ya kupiga chakula kidogo ambao wanapata. Walitusaidia pia kujenga maji. Tunakuwa na shida ya chakula, wakimbizi hawana jinsi ya kukula, wanakula mara moja kusiku, ijapokuwa walikuwa wakizoea kula mara tatu kusiku. Tunakuwa na shida ya dawa, tukigonjwa hakuna jinsi tuende kudawa kwa sababu hatuna makuta, tunakosa tutapata hapo franga ya kwenda peleka wenzetu kudawa. Ndio maana tukipata shida ya magonjwa tunaomba tu Mungu, kama Mungu atasaidia tunapona, kama haitawezekana tunapoteza watu wengi kwa ajili ya kukosa pesa ya kwenda kwenye madawa. Niliwaongelesha pia shida ya wanafunzi, watoto wengi hawakupata jinsi ya kwenda shuleni.
Mbali ya hali duni ya maisha iliyowaathiri wakimbizi hao wa ndani mjini Beni, pia wanakabiliwa na unyanyasaji wa jinsia. Lilian Musavuli, mwanachama wa shirika la wanawake hapa Beni, alichukua muda kuwasihi waathiriwa.
Wakimbizi wana shida nyingi sana, hawana kazi. Wanapokosa kazi, alafu kunakuwa wale ambao wanakuwa expose kwenye tunaita sex de service, ama wanaingia ndani ya usherati ili waweze kupata yaliyo ya lazima kwa ajili yao. Kwa kuwa wamekimbia, wameacha mijini zao, hawana mashamba, hawana makazi yoyote, alafu wanakuwa ndani ya hiyo dependance, wanakuwa expose. Kama anapata mtu ambaye anampropose kitu kidogo, anakuwa na urahisi wa kuweza kumsikiliza na kuenda kutembea naye kwa kuwa hana msaada yoyote.
Lakini kituo cha pamoja cha Mavivi, Kavira Bakolia Buholo, ambaye alihama na familia yake yote, anaishukuru UNHCR kwa kumjengea makazi, ingawa anasema bado kuna mahitaji.
Tunasaidiwa, walitupokea, wanatujengea manyumba, manyumba ishayala, hatuna vitu ya kulalia, chakula, machungu. Bashafaa kwa bie kutujengea nyumba, nafaa bie kutujengea manyumba, hatukunala tena na batoto fazi moya 10 personnes mu chambre moya.
Amefaa mzuri, nabakia ndio vifaa ya ndani ya nyumba na chakula.
Baada ya ziara hii, ujumbe ulibaini kuwa waliokimbia makazi yao wanapitia hali mbaya ya kibinadamu. Uhamasishaji wa fedha kwa ajili ya watu hawa kukabiliana na janga hili na hasa wito wa kumaliza vita ni muhimu, kama anavyosema Raouf Mazou, msaidizi wa katibu mkuu.
Il faut qu'on mobilise les ressources pour ça.
Tunahitaji kukusanya rasilimali kwa ajili hiyo.
Il faut qu'on mobilise les ressources pour fournir l'assistance en vivres, l'assistance en santé, l'assistance alimentaire, l'assistance en éducation qui est nécessaire.
Rasilimali lazima zihamasishwe ili kutoa msaada kwao, usaidizi wa afya, usaidizi wa chakula, usaidizi wa kielimu ambao ni muhimu. Mambo mawili muhimu yanaendelea kuhamasisha rasilimali za kibinadamu ambazo zinahitajika.
Deux choses importantes. Continuer de mobiliser les ressources humanitaires qui sont nécessaires.
Na hiyo ni muhimu kabisa kwa sababu tunaona mahitaji makubwa ambayo wanawake na watoto wanayo.
Et ça, c'est absolument essentiel parce qu'on voit les besoins énormes que les femmes, que les enfants ont.
Na jambo la pili ambalo ni muhimu ni kwa wale wanaoweza kurejea kijijini kwao, tuwape msaada unaohitajika ili waweze kujenga upya nyumba zao na waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Et la deuxième chose qui est importante, c'est pour ceux qui sont en mesure de retourner dans leur village, qu'on leur fournisse l'appui nécessaire pour qu'ils puissent reconstruire leur maison et pour qu'ils puissent reprendre le cours normal de leur vie.
Kwa hiyo aina ya usaidizi wanaohitaji kutolewa kwa wakati huu ni usaidizi unaowezesha kujitegemea haraka iwezekanavyo.
Donc le type d'assistance qu'il faut leur fournir à ce moment-là, c'est une assistance qui leur permette de devenir autosuffisant le plus vite possible.
Ujumbe wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNHCR umezuru DRC ili kuzungumza na wakimbizi wa ndani katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo na kubaini matatizo yao ili kuona kipi cha kuboresha zaidi kwa waathirika hao wa vita. Byobe Malenga, UNNews, Kinshasa, DRC.
Shukran sana Byobe Malenga kwa mada hii kwa kina, na bila shaka Umoja wa Mataifa utaendelea kuwasaidia wakimbizi hao wa ndani. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo tunafafanuliwa maana ya neno kuyeyesa, na mtaalamu wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi huyu wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Mara nyingi tunafanya usaidizi kwa wenzetu na hasa ambao wamepatwa na maradhi kwa muda mrefu, wameishiwa nguvu, au kwa mtu ambaye umri wake umemsogea sana na anahitaji usaidizi. Kitendo hicho si usaidizi kama ambavyo tunasema, ila tunaweza tukasema ni uyeyesaji, yaani unayeyesa au unayeyeswa au unayeyesesha mtu ambaye aghalabu ni mgonjwa ili aweze kutembea au kutokuwa na nguvu tena za kuweza kutembea. Kwa hiyo mtu unapomsaidia mtu aweze kutembea, aweze kujongea mahali fulani, basi unakuwa unamyeyesa, au kama ni we mwenyewe basi unayeyesewa na kadhalika.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo na kuwa sina la ziada, tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo kwa mada nyingine ya kina. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw upate taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.